Kuna watu wanaipata fedha kwa wakati mgumu sana. Unajua, mimi nimefanya research. Mimi huwa siangalii mtu usoni. Mimi nimefanya research ndogo tu. Kama mmemchunguza huyu Chief Godlove, pesa zake sio utafutaji wa halali. Yaani hizi pesa za Chief Godlove utafutaji wake sio wa kihalali. Utafutaji wake una mashaka. Hebu angalia, mnasema amenunua mang'ombe, kanunua sijui ng'ombe kibao huko Uganda, sijui wapi, sawa, sijui Kenya, sawa. Lakini mnajua dhamira na dhumuni la Chief Godlove kununua hao ng'ombe? Mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mtu ambaye nikiamua kukudigi na kudigi kwelikweli, yaani na kuchimba kwelikweli mpaka najua undani. Sasa habari iko hivi, ni kwamba huyu Chief Godlove asiwababaishe. Hizi hela zake ni za masharti. Kama umechunguza, ana kama mwezi mzima hajanyoa ndevu na nywele kichwani hajanyoa. Sasa niwaulizeni, kuna tajiri ambaye anaweza kakaa mwezi mzima hajanyoa ndevu? Kuna tajiri anaweza kakaa mwezi mzima hajanyoa nywele kichwani? Sio mnaanza kupata kodi. Mimi nataka niwape kodi leo taratibu, nawapeni kodi. Asiwababaishe, huo hela zake ni za majini, hela zake ni za kafara. Na habari nilizonazo ni kwamba hata hizi ng'ombe alizonunua sio ng'ombe kwa ajili ya mifugo kama mnavyofahamu nyinyi pamoja na sisi wengine. Hizi ng'ombe Chief Godlove ni za kutoa kafara. Na wapeni hii kodi, mtakuja nikumbuka. Fuatilieni huu mradi wa ng'ombe, utaenda utapungua. Fuatilieni taratibu. Na kama mmefuatilia, Chief Godlove ana almost mwezi mzima yuko huko kijijini huko, kajichimbia kijijini. Kazi yake kubwa ni kutoa kafara wa ng'ombe. Ana lolote, yani maisha yake haya maisha mimi bora nisiishi. Haya maisha acha niendelee kuwa maskini. Acha niendelee kuwa maskini. Maisha ya kutoa kafara. Haya, tunatoka hapo jamani. Kuna vitu ukiambiwa jaribu kuchanganya na akili yako. Chief Godlove katoka kununua Vanguard. Guys, Vanguard. Haya maisha mengine unaishi kwa masharti mazito. Sasa unaenda unanunua Vanguard mpya, alafu hiyo Vanguard unaenda kulishia ng'ombe. Yaani Chief Godlove Vanguard kaenda kulishia ng'ombe. Jamani, kwani pick up hazipo? Pick up si ndio gari za kulishia ng'ombe? Unaendaje kununua Vanguard? Ndio maana nawaambieni watu wengine wasiwape pressure. Wanaishi kwa masharti, na ndio maana moja ya sharti gumu la Chief Godlove ni kutoka na mwanamke. Mmewahi kuona girlfriend wa Chief Godlove? Nani amewahi kuona girlfriend wa Chief Godlove anaishi maisha magumu, maisha ya masharti?